Francis Ontomwa, KTN.
Huenda sekta ya elimu ikashuhudia mabadiliko makubwa kufuatia maazimio yaliyotolewa katika mkutano wa kitaifa wa elimu uliofanyika mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kuanzia mpango wa kuanzisha sare za shule zinazofanana, kufanya mabadiliko katika uongozi wa shule, kuanzishwa kwa mfumo wa walimu wa kandarasi hadi kubadilisha baadhi ya shule kuwa matawi ya shule nyingine. Mapendekezo hayo yameibua maoni tofauti. Wakati serikali ikisema mageuzi hayo yatapunguza gharama na kuboresha ufanisi, wadau wanasema kwamba hatua hizo hazijagusia changamoto halisi zinazowakabili wazazi, walimu na hata wanafunzi wenyewe. Ann Musungu na maelezo zaidi.
Wanafunzi kote nchini hivi karibuni watavaa sare zinazofanana katika kila kiwango cha elimu, huku nebo za shule pekee zikitofautisha shule mbalimbali. Uamuzi huo ulitokana na mkutano wa kitaifa wa elimu ambapo maafisa wa serikali walisema hatua hiyo itakuza usawa, kupunguza gharama kwa wazazi na kuimarisha umoja katika shule. Hata hivyo, wadau wa elimu wameibua maoni kinzani, wakisisitiza kuwa serikali inashughulikia suala hilo kwa njia isiyo sahihi. Wanasema tatizo kuu ni gharama kubwa ya sare za shule.
I would be hesitant to laud the government in trying to address a problem from a wrong angle. The angle is on the cost, and the cost is based on the materials, how they have been charged, and the centralization of the distribution, where certain heads of institutions collude with certain distributors and inflate those costs.
Pigo kubwa pia kwa walimu wa sekondari msingi waliotaka mfumo huo kujisimamia baada ya mkutano huo kuamua kuwa shule za msingi na zile za sekondari msingi zitasimamiwa chini ya uongozi mmoja. Mfumo huo utakuwa na mkuu mmoja wa shule akisaidiwa na manaibu wawili, mmoja akisimamia shule ya msingi na mwingine kitengo cha sekondari msingi, hatua inayolenga kuimarisha usimamizi na uratibu wa shule. Baada ya kukamilika kwa mpango wa uwanagenzi, serikali imetangaza kuwa walimu wote wa sasa watakaofanikiwa kumaliza mafunzo yao ya miaka 2 wataajiriwa rasmi. Hata hivyo, imeweka wazi pia mipango ya kuanzisha mfumo mwingine wa walimu wa kandarasi. Wakati huo huo, shule ambazo hazina wanafunzi wa gredi ya 10 huenda zikageuzwa kuwa matawi au mabea madogo ya shule za karibu za shule pevu. Mkutano wa kitaifa wa elimu uliidhinisha pendekezo hilo likisubiri tathmini kufanyika, ukisema mpango huo utasaidia kutumika vyema kwa miundombinu iliyopo, kuboresha ugawaji wa rasilimali na kuhakikisha wanafunzi katika maeneo yenye huduma chache yanaendelea kupata elimu ya shule pevu bila usumbufu. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.